Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Allah tujalie kheri, na ikiwa bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp hizo hapo, ili uwe ni mtu ambaye umejiunga na grupu langu la WhatsApp, lakini pia upate faida kubwa sana na upate madini ya kutosha kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ikiwa bado hujasubscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayopost katika YouTube channel yangu hiyo. Leo insha Allah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, nitakutafsiria ndoto ya mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratul Kauthar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Hii ndio inaitwa Suratul Kauthar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia mtume wake Muhammad kwamba inna a'tainaka al-kauthar, hakika yako Muhammad tumekupa khairi nyingi. Fasalli lirabbika wanhar, swali yani omba dua kwa ajili ya Mola wako kisha chinja. Ndio maana siku ya Eid al-Adha juzi tumechinja hapo. Tunamwomba Allah ajalie wale wote waliochinja, Allah awakubalie vichinjwa vyao. Mtume anaambiwa na Allah, fasalli lirabbika wanhar, omba dua, swali kwa ajili ya Mola wako kisha chinja. Inna shani'aka huwal abtar, ukichinja na ukiomba dua, kisha ukichinja, basi inna shani'aka huwal abtar, mambo yako yote yatanyoka sawa sawa. Kwa sisi tumwombe Allah atufanyie wepesi, mambo yetu yanyoke, riziki zetu zifunguke, atuepushe na hasadi. Sasa je, mtu atakayeota ndoto kwamba anaisoma sura hii, ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Kauthar, inna a'tainaka al-kauthar, maana yake nini? Tafsiri yake nini ndoto hiyo? Tumsikize Muhammad bin Sirin kwenye kitabu chake anasemaje? Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Kauthar, mtu yoyote atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Kauthar, maanake kathura khairuhu fi darina, khairi zitakuwa nyingi katika nyumba yake. Mtu yoyote akiota ndoto kwamba anasoma inna a'tainaka al-kauthar, maanake kathura khairuhu, khairi zake zitakuwa nyingi katika nyumba yake. Nyumba yako inakuwa na baraka, nyumba yako inakuwa na neema, nyumba yako inakuwa na mambo ya kheri, kwa sababu tu umeota ndoto kwamba unasoma inna a'tainaka al-kauthar. Kwa ukiota ndoto kwamba unasoma sura hiyo, basi mambo yako yatakuwa kheri katika nyumba yako, utajaa baraka, kutajaa mambo ya kheri, na Allah atakupa riziki wewe sehemu ambayo usiyotarajia. Kwa tumombe Allah tujalie kheri, tuwe ni wenye kuota ndoto nzuri, ndoto za kheri, na tusimombe Allah tujalie ndoto za shari. Mimi sina la ziada isipokuwa namba zangu za WhatsApp zapo, jiunge katika grupu langu la WhatsApp kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.